Muungano wa Tanzania imethibitisha kwamba haitofanya makosa yatakayosababisha Tanzania kupokwa nafasi ya kuandaa mashindano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ya mwaka 2019. Akizungumza wakati wa kupokea ripoti ya kamati ya ufundi ya shirikisho la soka hapa nchini TFF, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema wenyewe kuandaa mashindano hayo basi lazima ifanye juu chini kulinda heshima ya taifa, kwani isipofanya hivyo taifa litaingia katika fedheha.
Mwaka 2013 tuliandika barua wenyewe kwamba tunaweza na sisi kama nchi zingine zinazofanya kuwa wenyeji wa mashindano hayo. Tuliomba sio wenyewe 2013. 2015 wenzetu wakatujibu, Tanzania ruksa, andaeni. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna sababu kabisa kutojiandaa vizuri. Tutachekesha na hamtatusamehe Watanzania tukishindwa kujiandaa vizuri. Na mimi mwenyewe sio tu kwamba niliamka tu hivi hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniita na nyie ni mashahidi, akaniambia jamani, sisi tukaanza kushangazwa hapa, bado miezi 6 ndio tunaanza kujiandaa. Nikamwambia Mheshimiwa, hapana, tuna kamati ndogo tayari ya ufundi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba tunakutana leo muweze kunieleza wenzangu kitu gani yako mambo mengi sana. Ameongelea ndugu yetu Tenga hapa mambo mengi yanayohusu viwanja vya mazoezi, sio tu viwanja rasmi ambavyo tutafanyia hizo mechi, masuala ya usafiri, masuala ya usalama, hoteli watakaa wapi wenzetu. Rais wa TFF ameongelea pia kuhusu sio hicho tu, hata maandalizi ya timu yetu yenyewe nayo ni mchakato. Kwa hiyo ni mambo ambayo katika kipindi hiki cha mwaka moja na miezi kadhaa, mimi nina uhakika tutafanya vizuri sana tena sana.
Hapo jana Dr. Mwakyembe alifanya ziara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuangalia maendeleo ya ukarabati unaofanyika baada ya kutumika kwa miaka 10 mfululizo. Leo waziri huyo alirejea ziara yake katika uwanja huo.
Jana nilipitia kwenye kiwanja chetu kikuu cha mpira cha taifa ambacho mimi nilitaka tukimalize vizuri, kiwe kwenye hali nzuri tip top mapema kabisa, tuendelee sasa kufanya kazi zingine ya kuangalia na viwanja vingine. Hilo tunafunga kabisa na kufuli, ni kiwanja kiko tayari kwa mashindano kwa miaka mingine 10 ijayo. Na jana niridhika sana mkurugenzi, tulipokuwa wote pale, kazi imefanyika vizuri sana. Sio tu kwamba tumeng'oa nyasi zote, lakini hata udongo ulionekana umechoka choka, wenzetu wana vifaa walionyesha sehemu udongo umechoka, umetolewa wote udongo umetupwa huko, tumeweka udongo mpya kabisa na nyasi mpya. Mfumo wa maji, tuna mfumo wa maji kwa chini, ikiwa cha kisasa kabisa kama chochote duniani, nao umekuwa tested, umejaribiwa. Zile springs zinafanya kazi zote. Sasa kwa sababu ni siku chache tu, kama 28 au mwezi mmoja ndio ambapo nyasi zimeanza kutokeza, lakini unaona kuna sehemu zimepungua viparapara kidogo. Wataalamu wanasema hiyo ndio sasa uoteshaji wa nyasi wenyewe. Sasa wanakuja sasa na mbegu sasa kuotesha sehemu zile zingine, zikiota kwa pamoja ndio wanaanza kazi ya kukata, kusawazisha, hapa pamekaa vibaya, kutoa, kuweka. Kwa hiyo hiyo kazi inaenda, na wametuambia ndani ya miezi 3 watatukabidhi hicho kiwanja.
Awali rais wa TFF alielezea maandalizi ya kiufundi ya shirikisho hilo kuhakikisha Tanzania inakuwa moja ya timu zitakazoshindana katika mashindano hayo badala ya kuwa washiriki tu.
Kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, michezo ya shule za msingi Mwanza kule, mikoa yote ya Tanzania kwa maana ya bara na visiwani imekutana Zanzibar, imekutana Mwanza, wamefanya mashindano. Kuna vijana zaidi ya 50 waliteuliwa na mchakato unaendelea. Sasa hivi wamebaki 49, wako bado wanafanya mazoezi, na wakati wa likizo huu walikuwepo Karume wanafanya mazoezi pale chini ya uangalizi wa TFF pamoja na kamati ya ufundi.
Michakato inaendelea, lakini na sisi pia kama TFF pamoja na wizara tunahangaika kuangalia jinsi gani tutakavyoweza kuihudumia ile timu, na ikiwezekana wale vijana wapate sehemu ambayo watapata mafunzo ya mpira, kambi ya kudumu, lakini pia kwa sababu ni vijana ambao wako shuleni waweze kupata na masomo yao, ili tusiweze kuwadumaza upande wa masomo, kwa sababu yanaenda kwa pamoja yote haya. Kwa hiyo mwezi ujao, mwezi wa 11, timu itaingia tena kambini baada ya shule kufungwa, lakini baada ya hapo nadhani pia tutatoa taarifa kwamba tutafanya nini ili wale waweze sasa kukaa pamoja, ile ya kuja wakati wa likizo kuondoka itakuwa haipo. Na hii timu imechaguliwa na jopo la makocha na iko chini ya kocha wetu anayeshughulika na mambo ya vijana, mtaalam Kim Poulsen. Lakini pia baadaye atakapofika hatua za mwisho atashirikiana na baadhi ya wataalamu ikiwezekana kutoka nje kufanya mchakato wa kuweza kupata wachezaji wa mwisho kabisa kama sio 30, 25 ambao watakwenda.
Naye rais mstaafu wa TFF Leodegar Tenga, ambaye kwa sasa ni makamu wa rais wa kamati ya ufundi na maendeleo ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambaye ni moja ya majukumu yake ni kuhakikisha wanachama wa CAF wanachangamkia kuandaa mashindano, amesema kitu kikubwa kinachopaswa kutiliwa mkazo ni miundombinu ya mazoezi kwa timu zote zinazoshiriki katika mashindano, kwani vinahitajika viwanja vingi zaidi ya vile vya kuchezea mechi.
Tunajifunza nini kwa Kenya? Niseme mengi, lakini niseme tu tunachojifunza ni kwamba ni vizuri tukaanza kujitayarisha mapema, kwa sababu kazi ni kubwa mno. Sio viwanja tu peke yake. Bahati nzuri tuna kiwanja, kitu tunatakiwa kiwanja kingine. Lakini yako mengine mengi mno ambayo lazima yawepo. Na katika sasa hivi wanapiga makelele sana sana viwanja vya kufanyia mazoezi. Makocha wengi hawatumi wachezaji wao kama hawana uhakika kule wanapokwenda kutakuwa na viwanja vizuri vya kufanyia mazoezi. Sio lazima viwe ni stadium, lakini pale pa kuchezea. Lakini kuna masuala ya usafiri, kuna masuala ya usalama, kuna masuala mengi ambayo kwa kusema kweli niseme wazi kabisa sina shaka kwamba nchi yetu ina uwezo huo, kwa sababu nafahamu yanayofanyika nchi nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo swala la Kenya litusaidie sasa kujitayarisha, na tuna muda, ila sasa tusiendelee kusema kwamba tuna muda, na ndio maana nimemshukuru Mheshimiwa Waziri. La kwanza tuanze sasa hivi hivi, ikifika mwezi wa 6 mwakani, mwezi wa 9 mwakani, mtu akifika hapa haone tayari mambo yalivyokaa.
Vinara wenza wa ligi kuu Tanzania bara Azam FC, ambao wako mjini Dodoma hivi sasa kuikabili matajiri wa kanda ya kati Singida United, wamejichimbia kwenye viunga vya chuo kikuu cha UDOM wakijiandaa na mchezo huo utakaofanyika Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri. Azam FC ambao wanazidiwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa na Mtibwa Sugar kwenye usukani wa ligi kuu, ndio timu pekee mpaka sasa ambayo haijaruhusu hata bao moja kufungwa katika mchezo yake ambayo imecheza tayari. Meneja wa timu hiyo Philip Alando amekiri kwamba Singida United ni tishio licha ya kuwa wageni kwenye ligi kuu, lakini akaonya kwamba mchezo huo utaiweka Azam FC kwenye ramani mpya, kwani kocha wao Aristica Cioaba atakuja na mbinu ambazo hazijawahi kuonekana hapa nchini.
Tunajua Singida United ni timu nzuri, japo imepanda daraja msimu uliopita. Wana wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa, wanaye kocha mzoefu, wanao viongozi wenye ueledi mzuri tu kwenye mambo ya mpira. Kwa hiyo tumekuja kupambana na Singida United tukijua tunakuja kupambana na timu ya aina gani. Na vile vile pia Singida nao wanajua Azam sio timu ya lele mama. Kwa hiyo tumejipanga sisi kama sisi, technical bench kiongozwa na kocha wetu Aristica Cioaba, ana mbinu zake ambazo Jumamosi nadhani Watanzania wataziona, wataanza kumwelewa vizuri, kwa sababu kila siku huwa tunasema namna tulivyocheza na Ndanda tofauti na tulivyocheza na Simba, tofauti na tulivyocheza na Kagera Sugar, na tofauti kabisa na tulivyocheza na Lipuli. Ndivyo ambavyo tutafanya kwa Singida United. Mbinu zile hawatazijua mpaka hiyo kesho ndo watajua nini tumemaanisha kwenye mchezo wa kesho kutwa. Pia tunawakaribisha mashabiki wa Azam ambao wako Dodoma na miji ya pembezoni mwa Dodoma kama Mpwapwa, wanaweza wakaja kuiona timu yao. Unajua historia, Azam imepanda ligi kuu kwa kupitia kituo cha Dodoma. Kwa hiyo nina imani Wale wachezaji ambao walipandisha timu daraja baadhi bado wapo kwenye timu, na hata washabiki vile vile tunaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu bado wapo. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri sana wakirudi tena kuiona timu yao ambayo imekuwa mara nyingi ikipita tu hapa kwenda kucheza Mwanza na Bukoba bila kucheza hapa Dodoma. Kwa hiyo ni wakati mwingine ambao tumeleta timu hapa, mashabiki wetu waje kwa wingi, wataungana na wale ambao watatoka Dar es Salaam, Morogoro na hadi washabiki wetu wanatoka Tanga, kuna wengine wanatoka Arusha nao wamesema watakuja kwenye mchezo wa Jumamosi. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki na wapenzi wote wa soka wa mkoa wa Dodoma waje waone nini Azam inafanya. Wapo wafanyakazi wa serikali ambao walikuwepo Dar es Salaam, kutokana na jam za Dar es Salaam hawakukuwa na muda mzuri sana wa kuja kushuhudia mechi zetu kule Chamazi. Sasa ni fursa, nadhani Dodoma hakuna foleni kubwa ya magari. Jumamosi ni siku ya mapumziko. Tunawakaribisha waje kuona Azam tunafanya nini.
Huyo basi ni Philip Arando, yeye ni meneja wa timu ya Azam FC. Twende mapumziko, na hiyo ilikuwa ni moja ya pressure kuelekea michezo ya ligi kuu weekend hii. Klabu ya Ndanda FC imeendelea kuwa na wimbi la majeruhi kwa wachezaji wake muhimu wakati michezo ya ligi kuu ikishika kasi pamoja na ushindani mkubwa kwa hivi sasa. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Musa Mbaya maarufu kama Moloto anasema licha ya timu yake kuwa na majeruhi hao, lakini bado kikosi chao ni kipana na kinaweza kukafanya vyema.
Tunaamini kabisa tumejipanga vizuri ili kupata ushindi katika mchezo unaofuatia. Majeruhi kidogo, kuna captain zaidi anasumbuliwa na nyama za paja, tuna center defender wetu Kuku anasumbuliwa na mguu kwenye kifundo chake, na Alex Seti ambaye ni wingi ya kushoto anasumbuliwa na enka. Kwa hiyo kikosi kiliopo kinaweza kupambana na Lipuli.
Wakati huo huo, meneja wa timu hiyo Salumu Mkonge anajinasibu ya kuwa kuelekea mchezo wake dhidi ya Lipuli FC, vijana wake wana hali kubwa ya kushinda mchezo huo.
Mipango yetu ya timu iko vizuri, tumejipanga vizuri kuelekea mechi yetu ya kesho kutwa kuweza kupambana na Lipuli. Mwalimu kishanihakikishia vijana wake wako vizuri, ni wao tu vijana kuweza kutukamilisha siku ya Jumamosi kuweza kufanya vizuri, tunatumai kuweza kuibuka na point 3 ndani ya uwanja wetu wa nyumbani. Kama management iko nayo iko vizuri, imejipanga kila idara kuweza kuwawezesha vijana katika nafasi yao ya uongozi. Nadhani mambo mengine itaenda vizuri bila shaka.
Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea kushika kasi, klabu ya Ndanda FC tayari imejinyakulia alama 4 hivi sasa. Matarajio ya timu ya Ndanda ni kufanya vyema wikendi hii dhidi ya Lipuli FC kutoka mkoani Iringa. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Hayo akiwa ni muktasari tu katika mshike mshike viwanjani. Nikukumbushe tu weekend hii basi ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea katika viwanja tofauti tofauti, lakini kwa wapenzi wa ile tamthilia ya Bentiha leo ni siku ya mwisho. Kwa hiyo usikose kufuatilia siku ya mwisho ya tamthilia hii ambayo inahitimishwa leo hii mara baada ya mshike mshike. Kwa sasa sina mengi, siku njema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.